Mche mmoja wa mboga hii tunauza shilingi 50 tu. Inaitwa sukuma wiki. Ule mche wa sukuma wiki ukiotesha shambani kwako unakuwa kama hivi. Kwa hiyo ndio sukuma wiki yako. Hapa bado ni ndogo, ni changa, ndio inaondoka hivi inakuwa hivi. Lakini pia unaweza kuchanganya na vitu vingine. Kule kuna kale, lakini hapa nimeweka mint. Yes. Yeah. Mboga inaitwa sarodada, huu ndio mche wake mmoja shilingi 50. Sarodada ikiwa shambani inakuwa hivi. Usi confuse na sukuma. Hii ni sarodada ambayo ni ndogo. Unaona jinsi inavyokuwa. Usichanganye na sukuma jamani, tofauti. Sukuma umeona yenyewe inavyokuwa. Lakini sarodada umeona? Si unaweza kaona? Yes, lakini kwenye bustani yetu hapa tumeweka pia marigold zipo, ziko basil, ni vitu ambavyo unaweza kuchanganya pamoja. Bustani kashamiri kama hivi. Mara kwanza hapa ilikuwa ni jalala. Ndio mboga inaitwa leshu. Kuna watu jamaa wa Dodoma, huu mche wako kesho unafika shilingi 50 tu mche kama huu hapa, inaitwa leshu. Ndio hiyo leshu ambayo watu wanasema inanukia sana. Ndio hii hapa mboga yako. Hii hapa. Inaitwa leshu. Hii hapa pia ni leshu. Shilingi 50 tu mche mmoja. Wanaisifia watu kwamba inanukia vizuri. Wengine wanaita figiri. Yeah. Ndio Chinese mche shilingi 50 pia. Hii ndio Chinese yetu, ndio ambayo tumekwambia mche shilingi 50. Hii hapa sasa ikiwa ipo hapa vizuri kabisa imetaradadi. Yeah. Chicha mche wake ni shilingi 50 tu. Unaona kama mti, ngoja nikuoneshe. Huo ndio mchicha ambao nimekuonesha shilingi 50. Si mti kabisa huko. Huku kabisa kuna wadudu wengi wanaweza kaishi. Unaweza kufuga mpaka kuku huko chini na wasinyeshewe na mvua. Ndio tunapandisha juu namna hii. Hebu ucheki kwanza. Umeona? Umeona ulivyopoa? Huo ndio mchicha bwasi wenyewe. Shilingi 50 tu mche wake, hatutaki hela nyingi. Sisi shida yetu sio hela, shida yetu tunataka watu walime mboga bustani nyumbani na wanawe nazo na ziwasaidie kiafya. Yeah. Yale mahindi ya kienyeji yale ndo haya hapa miche yake hapa. Tutauza shilingi 100 100. Jamani, tunapenda kila Mtanzania apate. Kwa hiyo sije peke yako nataka kuagiza miche 3000 peke yako. Shilingi 100 ndio tunataka kila mtu apate. Hii mbegu ya mahindi ya asili kabisa. Ioteshe, tunza mbegu yako. Hizi ni maboga ambayo tulishauri pia kila mtu awe nayo nyumbani kwake, kwa sababu katika vitu ambavyo vinaongeza kinga mwilini basi moja wapo ni mbegu za maboga. Jinsi ya kutumia tushaelekezana na tutaelekezana zaidi. Yes. Kwa limepoa kabisa namna hiyo, mche wake sisi tunauza shilingi 200 tu. Saloni ya kunukia hii hapa hii. Sasa hapa mnaweza mkatofautisha vizuri, umeona saro? Sukuma umeona rangi yake inavyokuwa? Hii ndio sukuma. Lakini ile ratio ya kunukia ndio hii hapa. Yeah, kwa zina tofauti. Ni muhimu sana jamani. Nashukuru mmepata elimu, lakini tupate matangazo ya wadhamini kidogo, au sio? Hapa tuna miche ya herbs hizi, bazili, papai zipo. Tuna kama kawaida, au sio? Utupa ipo hapo. Miche ya mapera ipo 2500, passion ipo 2500. Hizi ni zile za zambarau. Yeah, mnazipenda sana. Herbs zipo karibu zote, si ndio? Lakini ukiacha hivyo tuna strawberry jamani, ila mtupe kama siku 3 4 ili ziweze kushika vizuri, make nyingi zimechukuliwa. Ni ile inayozaa sana, inazaa kama imechanganyikiwa. Miche ya maembe ipo, parachichi zipo. Yeah. Wadhamini wengine tulionao ni nyanya hizi hapa. Zipo za aina nyingi. Place order yako mapema ili uweze kupata nyanya size ambayo inatakiwa kwenda shamba, kwa sababu ukichelewa utapata nyanya ndogo au utakosa kabisa. Yeah. Hatuwezi kuambia nunua minti, si wenyewe hatujalima, tutakuwa ni wajinga. Si wenyewe tumelima, tunazo hizi hapa. Hii ni minti. Yes. Lakini majoram jamani, na sisi pia tunapenda chai. Lavenda bana, tunapenda kupurify air kabisa, au sio? Dili huyo hapa. Time kametulia pale. Lemon balm wana habari kwenye chai tunamweka. Utamwacheje seji kwa mfano? We, Tarragon umemuona? Ametulia huyo hapo, Tarragon 5000. Celery huyo hapa. Unamtaka nani? Mbona msemi sasa? Unamtaka nani? Huyo hapa, oregano. Tutaleta moja ili la dumu. Hizi herbs mpaka kule mwishoni. Ndio huyo hapa. Hapa kwetu kidogo sasa pamevurugwa vurugwa. Tunajaribu kuweka kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hamna kitu nitakiwa tuache. Huyu rosemary. Yeah. Spinach, place order mapema. Mungu wangu, miche ambayo ilikuwa mingi wamechukua chukua. Place order mapema upate miche yako. Mchicha ule kule, mchicha miti. Yeah. Yaani baadhi ya maneno ambayo yapo kwenye bustani zetu.
Hapa pia watu wanapenda, wakija wanashangaga nini. Yes, unaweza kufanya hata nyumbani pia, ni ubunifu mdogo tu, yeah. Eneo dogo ukafanya kitu kikakaa. Yes, kitu kama hicho pia it's very possible.